Mtazamaji wangu mpendwa wa kipindi hiki cha Nuru ya Ulimwengu, umekuwa na mimi kwa muda mrefu sana kwenye safari ya Mkamilifu. Tumekuwa pamoja nao, tumeona kipindi kilichopita jinsi gani tunahitaji kulitukuza jina la Bwana, tunahitaji kuliheshimu jina la Bwana, jinsi gani tunaweza tukaalika ufalme wake ushuke kwetu, na ukifika unafanya nini, na jinsi gani mapenzi yake yakitimizwa kwetu nini tunakipata. Asante kwa kuwa na mimi. Endelea kualika watu wengine wengi wafuatilie safari hii ya Mkamilifu. Ni safari ya Mkamilifu ambayo tuko nayo. Wafuatilie walio ulio nao, jirani zako, marafiki zako pendwa, wafanyakazi wenzio, na ni muda na saa wakati kama huu wa leo ndio tunakutana hapa kwenye safari ya Mkamilifu kwenye Nuru ya Ulimwengu, kwenye kipindi chako pendwa kinachorushwa na Efatha Television. Na kuomba usiache kuendelea kuangalia na kusikiliza na kutoa comment. Una jambo lolote, namba yangu ya simu iko hapo chini, unaweza kunipigia. Lakini usiache kunifuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii kama Apostle Tumpe Mwalusamba, utanipata hapo, tutaongea, utanikuta na mafundisho mengi zaidi, utanikuta kwenye mitandao ya kijamii, nitakujibu moja kwa moja. Lakini pia hii namba inayopita unaweza ukanitumia kwa WhatsApp, tukaongea, tukachati, tukawasiliana. Karibu sana, tuendelee pamoja. Leo tunaendelea tena sehemu ya pili ya muombaji huyu mkamilifu ambaye ni muombaji. Tunaendelea sehemu ya pili kwenye ile sala ambayo Bwana Yesu alitufundisha jinsi ya kuomba. Kwa sasa tunaenda tena kipengele kingine, alitufundisha tuombeje. Pale anasema utupe leo riziki yetu ya kila siku. Alikuwa anamaanisha nini? Naomba tuungane tena baada tuende mapumziko. Unapoenda kuchukua Biblia yako, daftari lako na kalamu yako, ukija utanikuta mwalimu wako niko hapa. Kumbuka nimemwomba Mungu nijitahidi kuwa mwalimu, nikufundishe vizuri, nisihubiri. Tumeona mkamilifu, tumejifunza kwenye sala ya Baba yetu. Leo tuko Mathayo 6 mstari wa 11. Anasema utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki yetu. Alikuwa anamaanisha nini? Kwanza hapa, haya ni maombi yanaenda kwa yule tunayemuomba ambaye ndio Baba yetu haswa. Kuna riziki, kuna mambo ya leo ambayo yanatuangukia, ambayo tunatamani, yanatusumbua. Na hapa ndipo maombi yenyewe yanayofanyika kila siku. Haya ni mambo ya siku zote, mambo ya kila siku. Ndio maana naambia utupe leo riziki yetu ili tuweze kuishi tukabiliane na leo. Alivyokuwa sasa, utupe leo riziki yetu. Hapa anazungumzia mambo ya siku zote. Mambo ya siku zote ndiyo yanakwaza. Mambo ya siku zote yanavuta mtu nyuma. Mambo ya siku zote yanasababisha uende pembeni. Mambo ya siku zote tumeyazoelea. Haya mambo ya siku zote, ukiamka unalo, ukienda kulala unalo. Mambo ya siku zote yanachosha. Mambo ya siku zote yanakuchepusha. Ni rahisi kuchepuliwa. Mambo ya siku zote yameleta uharibifu mkubwa. Haya mambo ya siku zote nimekwambia yanakwaza. Unajua tu, mfano mtu amekusema, unakwazika, moyo unauma. Mambo ya siku zote unakuta mtu anapita, unamwangalia tu anavyopita, unaanza kumjadili. Yaani hakusaidii chochote, lakini unaanza kumjadili, unaanza kusema zile nguo alizovaa ziko 1 2 3. Mtu amefanya kakazi kake, huwa anajidai. Yaani haya ni mambo ya siku zote. Unaenda kufanya biashara, mko huko mnauza, mwenzio ameenda kununua duka la jirani, wewe kwako hajanunua, unakasirika. Haya ni mambo ya siku zote. Mambo ya siku zote hayahusiani na Mungu, yanahusiana na maisha yenyewe. Mambo ya siku zote yameleta uharibifu mkubwa. Haya mambo ya siku zote yanakuvuta, utajua maisha yako ni ya kawaida. Ni mambo ya siku zote, huwezi kujiwazia makubwa.
Mambo ya siku zote yanakupa kuangalia mazingira. Hujafanikiwa ni kwa sababu ya mambo ya siku zote. Tunadaiwa na mengi, tunadaiwa sana, tunadaiwa na muda, tunadaiwa na familia. Haya ni mambo ya siku zote. Mtu ambaye amevutwa na mambo ya siku zote yanamsumbua, namba moja, utamkuta ana machozi mengi, analia kwa sababu mambo ya siku zote yanaumiza. Hebu angalia hayo mambo yaliyokuumiza, ni nini kilichosababisha? Ni cha siku zote tu. Mtu mwenye mambo ya siku zote ni mzigo popote alipo, na anasababisha, anabeba mizigo mingi ambayo haimuhusu. Mambo ya siku zote, yani ukiangalia umeumia, umechoka, ulikuwa unataka uchaguliwe, wewe ndio uwe balozi wa kijiji, sijui wewe ndio uwe mwenyekiti wa mtaa, wewe ndio uwe mtendaji, sijui. Sasa hujapewa, umeshakasirika, umeongea maneno ya sofa. Wewe ulitaka uchaguliwe uwe mbunge, umepigwa pembeni. Haya mambo ya siku zote. Ulitaka nafasi fulani ofisini hawajakupa, ni mambo ya siku zote. Na ukipewa majukumu unaangalia jinsi gani utawaumiza wenzio. Hata Yesu alitembelea watu ambao hawajishughulishi na mambo ya siku zote. Inabidi uachane na mambo ya siku zote ili uweze kuwa mtu fulani, ili uweze kupata hii riziki. Mambo ya leo ni ya mwilini. Haya mambo ya siku zote nazungumza ni ya mwilini. Mambo ya kesho ni ya rohoni. Sasa unakuta tu unadili na vitu vya mwilini, sabuni, nywele, sijui nguo, sijui chakula. Yaani hapa ni mambo ya siku zote, yasikuingize, yasikupeleke mbali. Mambo ya mwilini yanachosa sana, ambayo ndio ya leo. Watu wanaojishughulisha na mambo ya leo ndio mzigo kwa familia, ndio mzigo kwa jamii, hata popote walipo, ndio watu wenye manunguniko. Yaani unakuja anasema uongozi mbovu, anapita mahali pana shimo, anaweza akachukua udongo au uweke hapo kwenye shimo, anasema serikali haioni kama hii barabara yetu ina mashimo, lakini wanaopita ni wao. Sasa serikali hapo inahusiana nini na mashimo ya barabara ya kwenu? Wewe shimo liko jirani na nyumbani kwako, unaweza ukachukua kokoto mbili tatu ukazitupia hapo, ukafukia barabara ikapitika. Lakini unataka kusema serikali. Serikali ni nani? Serikali ni wewe na mimi. Sasa haya ni mambo ya siku zote, unaanza kunungunika. Unafika nyumbani unasema huyu mwanamke ni mchafu, kwani haoni kama hii nyumba ni chafu, nyasi zimeota? Wakati zinaota wote mlikuwa hapo kwenye hiyo nyumba, kwani ulivyoona nyasi zinaota ulishindwa kung'oa? Haya yote ni mambo ya siku zote. Au watu wanashughulika na mambo ya siku zote, siku zote ni walalamishi. Kwa hapa ni sala ambayo unaomba Mungu asikupe kunungunika, Mungu asikupe kulalamika. Hao watu wanaojishughulisha na mambo ya mwilini ya siku zote ni wanungunikaji. Mwanzoni nimesema wana malalamiko mengi, ni wanungunikaji. Ndio watu wenye kulaani sana. Utamwona saa zote anamwambia tuone kama atafika, tuone kama hii ndoa itakaa, tuone kama hiki cheo atakaa nacho. Yaani mtu akipata nafasi sio kwamba anafurahia, anaangalia ataangukia wapi, maana anajishughulisha na mambo ya siku zote. Akija yeye huyu mtu wa mambo ya siku zote, siku zote anatafutaga mabaya badala ya mema. Mkamilifu wewe uliye na mimi kwenye hii safari, hakikisha unaachana na mambo ya siku zote. Mambo ya siku zote yanachosha kweli. Mungu anatafuta watu wanaojishughulisha na wanaotafuta kesho. Hawa waliobeba kesho, hawa wamebeba roho yake, ndio na ndio wanaompendeza na ndio wakamilifu. Lakini hao wanaojishughulisha na mambo ya siku zote wanachosha. Mtu anayejishughulisha na mambo ya leo, mambo ya mwilini, mambo ya mwilini ndio yameleta magonjwa, mambo ya mwilini yameleta maumivu. Ukiangalia magonjwa mengi, ukiangalia hizi BP, huyu mtu kwanza alibeba mambo ya siku zote. O fulani alinisema mimi, o fulani amefanya hivi, alichukua hela zangu hajalipa, amefanya hiki, kuyaweka kule moyoni pressure hiyo, kuweka huko moyoni sukari hiyo, kuweka huo moyoni uvimbe huo, saratani imekuja mimi, huyu baba atunzi familia, oh mimi ndugu za ukoo hawajali.
Kansa ya damu hiyo, mimi sijui hiki tatizo hilo limeongeza kichwa hicho kinauma, anabeba stress zilizokuwepo, ni mambo ya siku zote. Lakini mtu anayekimbizana na muda huwezi kumkuta hana nafasi ambayo inaweza kukaribisha magonjwa au mapepo. Hao ukihangaika kwa ajili ya kesho, utakuwa unahangaika kwa ajili ya wengine. Kwa Mungu atakutia nguvu ili uweze. Watu wanaojishughulisha na leo wanaishia kuwa watu watumwa. Kwa yani unajikuta unahangaika. Hapa kuna watu elimu wamesoma, badala elimu iwasaidie, anaanza kusema hii serikali haina ajira. Yani mawazo yake yote ni kutaka kutumikia watu. Haangalii jinsi gani watu watamtumikia yeye. Labda akalime vitunguu, akalime nyanya, akafanya hivi. Sasa hiyo biashara ni ngumu. Au sijui hiki anasema, yani sio mtu wa kuthubutu. Mtu anayejishughulisha na leo hawezi kuthubutu, maana anahangaika na leo, ni mtu wa siku zote. Kwa hiyo Mungu anatamani ujishughulishe na kesho. Lazima ulipe gharama. Lazima ulipe gharama. Mambo ya siku zote yanakunyima kuwa na ibada na Mungu. Kwa hiyo unamkuta mtu mwenye mambo ya siku zote, hata kama yuko ibadani, ye hawezi kuangalia neno linasemaje. Hawezi kuangalia mhubiri anafundisha nini, waimbaji wanaimba. Kama waimbaji wanaimba, ataanza kuangalia walivyochana nywele. Atasema zile nywele wamekosea, alitakiwa achane hivi. Ataangalia mafuta waliopaka, ataangalia viatu walivyovaa, ataangalia nguo alizovaa, ataishia kukosoa mpaka wimbo unaisha, maana yeye anajishughulisha na mambo ya siku zote. Huyu mtu mwenye mambo ya siku zote akiwepo kanisani ataangalia mhubiri yukoje. Huyu mtu mwenye mambo ya siku zote hata akiwa yuko ibadani, yeye kazi yake kukagua sadaka zilizotolewa na wengine, yeye atoi. Anasema unajua tunatoa sana sadaka, sijui zinatumikaje, lakini yeye hajatoa, maana na mambo ya siku zote. Anaangalia watu waliokuja kanisani ni wengi, hawa lazima wametoa. Mkiangalia, anaangalia nani katoa nini, sio yeye anatoa nini. Mungu anamaanisha nini hapa? Mungu anataka tujifunze kumpa leo yetu. Jifunze leo kumpa Mungu ili yeye akupe ya kesho. Mungu hili ombi anataka nini? Uwe na utayari wa kulipa gharama za leo. Ndivyo utakavyoiokoa kesho. Na kama unataka kuwa muombaji na mkamilifu, haya ndio yanapaswa kuwa maombi yako. Mpe Mungu leo yako ili uchukue kesho yako. Mpe leo Mungu utayari, kuwa tayari, lipa gharama za leo ili uokoe kesho yako. Sio kula na kuvaa. Watu wanafikiri ombi hili ni la kula na kuvaa, lakini kuna mabadiliko ambayo unatakiwa uyafanye. Mpe Mungu leo. Watu wanaojiwekeza leo, unakuta mtu anafanya biashara sasa, ili mradi mkono uende kinywani. Hawa ni wa siku zote, na hawa watu sio watu wa ibada, hawana ibada hawa. Kwa hili ombi linazungumza, Mungu anataka tuachane na ya siku zote. Mungu anataka upange ya kwake kwanza, ndipo umwambie ya kwako, naye atafanya. Atafanya kwako na wewe shughulika na ya kwake. Fanya kwanza ya Mungu, alafu yeye atafanya ya kwako. Mungu anataka nini? Mungu anataka akili yetu isiwaze kuhusu mengine ya leo. Anataka tuwaze kuhusu yeye. Kula ni sehemu ya madai, request kwamba ni stahiki yako. Chakula ni stahiki yako. Kwa Mungu hapa anashughulika na kesho. Lakini tuendelee pale mstari wa 12. Anasema utusamehe deni zetu kama sisi tuwasamehevyo wa deni zetu.
Utusamehe sisi deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Hapa Mungu anamaanisha nini anapotufundisha tuombe hivi? Yesu alikuwa anamaanisha nini? Bwana wetu Yesu Kristo anataka tujifunze kuangalia tunawiwa nini na nani kila siku. Na wewe unamuwia nani? Unadaiwa nini na unadai nani? Jifunze kuishi maisha ya kuachilia. Hapa Mungu anataka tujifunze kuishi maisha ya kuachilia kwenye maombi. Kwa muombaji ni mtu anayeachilia, sio aliyeshikilia. Muombaji sio mtu anadaiwa na deni, huyo anamdai, huyo na deni, huyo na deni, ameshikiliwa. Yeye mwenyewe ameachilia na hajashikiliwa, ndio muombaji anachokuwa. Mungu anamaanisha nini? Usihame na siku, usibebe ya jana kuja nayo leo. Jana inaumiza. Matukio ya jana yasikusumbue leo, na matukio ya leo yasisumbue kesho yako. Leo kwa hivi ni matukio ya jana. Kuna watu wameishia kupata hata kiharusi kwa sababu wamebeba ya jana. Jana inakusumbua nini? Jana imepita, iache jana iende zake. Mfano, kuna mtu mpaka amepata pressure, amedondoka hapo kwa sababu alimkopesha mtu shilingi 500,000, alimkopesha 100,000 au 50,000, sijui vyovyote vile ulimkopesha milioni ngapi. Umemkopesha huyo mtu hajakulipa, unaanza kuwaza hajanipa langu itakuwaje? Kwani baada ya kumkopesha maisha si yaliendelea? Kwani maisha yamesimama? Si maisha yataendelea, kwamba amelipa hajalipa, maisha yako si yanaendelea. Sasa matokeo yake ya kumwaza yamepelekea umejikuta umesababisha moyo umeshindwa kupiga vizuri, umesababisha kongosho limeshindwa kufanya vizuri. Matokeo matibabu unayohangaika nayo hospitali yana gharama kuliko hela uliyokopesha. Naomba nikuulize, ni kipi cha thamani kwako? Afya yako au huyo uliyemkopesha? Mungu anataka tuiachilie jana, twende na leo. Yaani iache jana imepita, na hii leo acha ifungue kesho. Ya jana yaache yaende, yaachilie yaende. Matukio ya jana yasisumbue leo, na matukio ya leo yasisumbue kesho yako. Yaachilie yaende. Nasema yaachilie yaende. Ninakufundisha, unaona unanitazama hapo eh? Yaachilie ya jana yaende. Kama ni kukuacha, alikuacha jana, mwache, move on, endelea na safari. Kama alikukopa ni jana, hajakopa leo. Na hata leo sasa umeanza kusema mimi nikikopesha hawanilipi, unaona unaifunga na kesho. Mimi nina disappointment nyingi, nikianza mahusiano na mtu lazima aache. Umeshaona unaharibu kesho yako. Kama alikuacha ni jana, kama alikukopa hakulipa hela ni jana, iache jana iende, usihangaike na jana. Maovu yoyote chanzo chake ni kuyabeba ya jana na leo kwenda nayo kesho. Yaani mambo yaliyofanyika jana unayabeba, unakuja nayo leo, na leo unayabeba, unaenda nayo kesho. Matokeo yake unaharibu kesho yako. Hapa kwenye mstari wa 12 Mungu anataka tuyaache yaende. Fanya mambo yote ukikomboa wakati. Ya leo malizana nayo leo, ya jana yaache yapite. Unapobeba jana, hapa ndipo kwenye visasi na kuuana, na watu wa namna hii hawawezi kuzalisha chochote. Unamkuta mtu anaona hivi ya jana, amekudhulumu jana, sasa wewe unatamani muue leo, unalipa kisasi kwa sababu amekudhulumu. Iache jana iende nayo, Mungu atakuinua leo. Ukiachilia utasababisha vitu viende. Jana inachosha, jana inaumiza, jana inamaliza, jana inachanganya. Uko hivyo ulivyo ni kwa sababu ya jana.
Umenielewa? Nasema jana inachosha, jana inamaliza, jana inachosha. Na jana ndiyo imetupelekea kwenye majaribu. Jana ndiyo imetuingiza kunako changamoto. Ndipo hapo tunapokwenda ule mstari wa 13 anasema usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Huu mstari huwezi kuingia majaribuni pale ukiweza kuiachilia jana. Ukiweza kuiachilia jana, basi utaweza kushinda majaribu. Lakini ukishikilia jana, majaribu yatakumaliza. Majaribu hayakwepeki, yako kila upande. Kokote unakoenda majaribu yako yamekutangulia. Na pale unaposhinda majaribu, anasema usiogope mwana wa Mungu uangukiapo majaribuni, yajapo kama moto, yajapo kama milima, yaweza kuzunguka mbele na nyuma. Lakini Bwana anasema usiogope kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe. Kwa unapokwepa majaribu, ina maana unamkwepa na Bwana. Usikwepe jaribu. Wewe cha kufanya, achilia ya jana. Uovu ni wa jana, dhambi ni ya leo. Maana tamaa za mwili ziko leo, ni leo hiyo. Na kama dhambi ni ya leo, inahusika na mambo ya siku zote. Ukishinda mambo ya siku zote, dhambi haina nguvu kwako. Ukishinda mambo ya siku zote, dhambi haina nguvu na wewe. Na kama dhambi haina nguvu, maana yake uovu haukuwezi. Na kama hivi ndivyo, basi adui hawezi kukupata. Na kama hivi ndivyo, basi Mungu atakusafishia njia yako, utaishi maisha ya ushindi, kwa sababu umeshinda dhambi, kwa sababu umeshinda uovu, umeiachilia jana yako, umeshinda mambo ya siku zote. Cha muhimu ni nini? Ya kupasa ushinde mambo ya siku zote, uangalie kesho. Nini cha muhimu namba 2? Ya kupasa uishi maisha ya kusamehe, iachilie jana. Mambo ya jana na yaliyopita yaachilie yaende. Na hapa ndipo palipo na uponyaji wako. Unapoachilia jana na mambo ya siku zote, unapokea uponyaji. Hata kama ulikuwa na kansa, hata kama ulikuwa na sukari, unapoachilia mambo yaliyokuumiza na waliokuumiza, basi hapa yanapoenda yanaenda na uharibifu wake. Kama tulivyoona kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, wala yule mwovu hamgusi. Kwa unapoachana na ya jana, unapoisamehe jana, unaposamehe mambo ya siku zote, mwovu hawezi kukugusa. Mwovu hawezi kukugusa na hata kuweza, na jaribu halitakuweza. Na majaribu kama hayatakuweza, hutaweza kutenda dhambi. Utaliweza jaribu kwa kutokutenda dhambi. Mungu lazima akusafishie njia. Hakikisha unajilinda na dhambi, na dhambi ni mambo ya siku zote, mambo ya mwilini. Jilinde nayo haya. Majaribu au jaribu ni kwa siku ya uovu, na siku ya uovu inaweza kubadilika ikawa ya siku zote. Yaani ile likija, siku ya uovu likija, linaleta jambo ambalo litakusumbua siku zote. Mfano, jaribu linaweza kuja leo lakini likadumu miaka 10, hivyo linakuwa ni la siku zote. Angalia Ayubu, watoto wake walipigwa kwa siku moja, wakawa wamekufa wote.
Akaingia kwenye maumivu, magonjwa ya kujikuna kwa kigae. Kwa hiyo likawa tatizo la siku zote, lakini baadaye likaja kuachiliwa, akapokea uponyaji. Kwa hiyo jambo la siku zote, siku zote linasumbua. Unatamani nini wewe? Hilo ndio litakaloleta jaribu lako. Mungu anaruhusu jaribu kutokana na tamaa yako ilivyo. Sawa sana matamanio yako ndivyo jaribu itakuja. Je, utaweza kushinda? Ndio maana nakushauri achana na mambo ya siku zote. Daudi alipakwa mafuta karibu miaka 15, akawa anakimbizana na Sauli kwa sababu tamaa yake ni ile ya kuwa mfalme. Miaka 15 alijaribiwa, lakini Musa alijaribiwa miaka 40. Kifupi, jaribu ni mtihani wa kile unachokifanya. Unafanya nini? Angalia mambo ya siku zote yamekuchosha na kipi? Mambo ya jana yamekuumiza na nini? Anasema utuokoe na yule mwovu kwenye huo mstari wa 13. Mungu wetu ni mzuri. Ukishakwama anatengeneza mlango wa kutokea. Kwa hata kama unakwama, mwovu amekunasa, muombe atakutoa hapo. Kumbuka, hakuna cha kudumu, vyote vinapita. Cha kudumu ni neno, neno litasimama, lakini mambo mengine yote yatapita. Usifanye maamuzi ya kudumu kwa mambo yanayopita. Kuna maneno umesema yamekufungia mlango, yamekufanya ya kudumu kwa sababu ya mambo ya siku zote yalikuwa yanapita. Mfano, uliona wanandoa wanaopigana kila wakati, ukaishia ukaweka maamuzi, ukasema kama ndoa ni hivi, mimi sitakuja niolewe. Kwa umeweka maamuzi ya kudumu ya kwamba huwezi kuolewa. Au mimi kama ni hivi siwezi, kama wanawake wako hivi mimi siwezi kuoa. Kwa hiyo umefika mahala umefanya maamuzi ya kutokuoa au kuolewa. Sasa imefika mahala unatamani kuoa au kuolewa, huwezi kwa sababu uliweka maamuzi ya kudumu kwa mambo yanayopita. Kuamua wa kudumu ni wewe, unapita. Nothing is permanent but you desire to be permanent. Jambo likitokea alafu watu wakalipenda wakalifurahia, basi wanaweka sheria na mila na desturi za kufanya kiwe cha kudumu. Inawezekana tatizo lilitokea, jinsi ya kulishughulikia ndiko kulikosababisha hilo jambo liwe la kudumu. Angalia maamuzi yako yasikupeleke kwenye maumivu ya kudumu. Unanitazama mtazamaji, unanielewa? Maamuzi yako yasikupeleke kwenye kufanya jambo la maumivu ya kudumu. Sio kila kitu ni cha kudumu, ila namna ya kutatua hilo tatizo ndilo likazaa kudumu. Mungu anaweza kutuingiza na kututoa. Ndio maana anasema utuokoe na yule mwovu. Kwa ni lazima Mungu atokee hapo, tumuombe Mungu atokee hapo, atutoe kwenye mambo ya kudumu ambayo yanatuumiza. Ukisoma pale Maombolezo sura ya 3:31, anasema Mungu hapendi kuwaumiza wanadamu, lakini kwa kuwa yale yanayotuumiza tumekaa nayo kwa muda mrefu yanatuchosha. Kinachosababisha shetani awe na nguvu ni ile hali ya mazingira ambayo ni mambo ya siku zote, mambo ya mwilini. Unapoangalia mazingira, lazima dhambi itajitokeza. Unapoyatazama mazingira yalivyo, unavyotazama hali halisi yaani huoni pa kutokea, hicho ndicho kinamkaribisha shetani awe hapo, na ile hali ya siku zote inampa nguvu, unajikuta unaingia kwenye dhambi. Mfano, huna hela, huoni cha kufanya, huoni pa kupatia hela, unajikuta umeingia kwenye tamaa ya kuiba hela isiyokuwa ya kwako.
Hapo dhambi imetokea ya wizi, lakini kilichokuingiza ni tamaa na mazingira yamekwambia huwezi ukapata. Umeangalia, umeona hivi mwanamke huyu unatamani upate hela, unaenda kuomba hela kwa huyu ili akupe hela, unajikuta umeingia kwenye dhambi ya uzinzi kwamba lazima ulipe fadhila. Kwa hiyo unajikuta umeingia, tamaa imekuingiza hapo, mambo ya siku zote yanakuingiza hapo. Usiangalie yanayotokea, angalia kiini cha hilo tokeo, nani yuko nyuma yake. Usiangalie yanayotokea, angalia kiini cha hilo tokeo, nani yuko nyuma ya hilo tokeo. Kokote unakochepukia yupo. Cha kufanya, pambana. Mungu atakupa pa kutokea, atakupa pa kuchepukia, hautafia ndani. Kama ukajiona umeingia, mambo ya siku zote yamekunasa, mambo ya jana yamekunasa, na hujui jinsi ya kutoka kwenye hilo tatizo, ita usaidizi. Yesu yupo, atakusaidia. Petro alijikuta yuko kwenye tatizo, yuko katikati ya bahari, alitembea lakini akaanza kuzama. Aliona cha mno ni nini? Kwa nini afie kwenye ile bahari? Akaita, Yesu, njoo nisaidie. Yesu akaenda akamsaidia. Yesu akatenda maajabu. Petro alijiona yuko kwenye tatizo, alitamani kutembea juu ya maji kama Yesu anavyotembea, kwa na yeye akaanza kutembea, lakini hofu na mashaka vikamwingiza. Mambo ya jana yanaleta hofu na mashaka. Mambo ya jana yanaua uthubutu wako. Kwa Yesu alipojiona, Petro alivyojiona ameweza kutembea, anaenda, mambo ya jana akamwambia yale mazingira, akamwambia wewe Petro, uliona wapi watu wanatembeaga juu ya maji? Utakufa, utazama. Sheria, hakuna mtu anatembea juu ya maji atazama. Akaanza kuzama. Petro akagundua cha kufia ni nini hapa bali cha kufia kwenye maji. Akasema, Yesu, njoo niokoe, unisaidie. Una jambo gani linakusumbua la jana limekubeba? Una jambo gani la leo linakusumbua? Uko kwenye, ita usaidizi. Ita usaidizi. Wanafunzi waliona upepo unapiga chombo kinazama, wakamwita Yesu. Yesu akaleta usaidizi. Na wewe ita usaidizi. Kuna la jana, ya jana yamekuletea maumivu, yamekuletea ugonjwa. Ya jana yameleta ukimwi, ya jana yameleta kansa, ya jana yameleta divorce, ya jana yameleta pressure, ya jana yameleta hiki na kile. Ita usaidizi, ita Yesu, atakusaidia, atakutoa kwenye jana na utatembea kwa ujasiri, utakuwa shwari. Petro aliweza kutembea akawa shwari, wakashikana mikono, akarudi, akaendelea. Unaweza kurudi tena. Mtazamaji, niko na wewe kwenye kile Yesu amefanya kwenye maombi. Lengo la jaribu ni kukufanya uache, ushindwe, ukimbie. Usikubali kushindwa, usikubali kukimbia. Ita usaidizi. Daudi aliita usaidizi, Yusufu aliita usaidizi, Yakobo aliita usaidizi. Yale walioyatamani yalileta majaribu, lakini walishinda kwa sababu ya nguvu waliokuwa nayo. Eliya na Elisha saa zote walitamani kuwa na Mungu, hivyo muda wote walikimbizana mchaka mchaka kumpendeza Mungu, kwa sababu walitamani wakakutana na hili na lile. Ita usaidizi, tafuta usaidizi kwa Mungu. Petro aliita Yesu niokoe. Pamoja na ujuzi aliokuwa nao wa kuogelea, Petro hakung'ang'ania ujuzi, aliita usaidizi. Using'ang'anie ujuzi, using'ang'anie unachokifahamu kwenye akili yako, ita usaidizi wa Mungu. Mtazamaji, tuonane tena kipindi kinachofuata. Tuendelee, endelea pamoja nami safari ya ukamilifu.
Utaona kile Mungu atafanya na kupenda. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Tumpe Mwalusamba. Lakini pia tukutane majira kama haya kwenye kipindi cha Nuru ya Ulimwengu. Endelea kualika na watu wengine, tutakuwa pamoja. Amen.